Moyoni mwako mwambie Yesu apokee sifa Bwana. Pokea sifa jioni ya leo Baba. Oh, haleluya. Oh, wastahili Baba. Wastahili Yesu. Ah, Bwana. Oh, pokea sifa. Pokea sifa. Oh, pokea sifa. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu apokee sifa. Oh, pokea sifa Baba. Wewe unaponya Bwana, pokea sifa jioni ya leo. Baba umetubariki, pokea sifa. Bwana umetuinua, pokea sifa. Tumeona kazi zako, pokea sifa. Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa. Jioni ya leo Baba, pokea sifa wewe. Bwana, pokea sifa Baba. Tuseme nini Baba kwa wema wako Bwana? Tuseme nini Baba ila kukuabudu? Tuseme nini Bwana ila kukuinua Baba? Angalia zile kazi unazozifanya Bwana. Angalia zile kazi Mungu wa mwanzilishi unafanya. Umeponya watu wako Baba. Umeponya watu wako Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama uliyeponya yule mtoto aliyeoza matumbo Baba. Pokea sifa Yesu. Uliyeponya yule mtoto aliyeoza matumbo Mungu wa mwanzilishi. Jioni ya leo pokea sifa Bwana. Pokea sifa Baba. Pokea sifa Yesu. Uliyeajalia Bwana wale waliokaa miaka 10 bila mtoto, lakini mwaka jana ukawapa mtoto. Baba, pokea sifa. Hata Bwana na mimi Yesu utanibariki Baba. Pokea sifa Yesu. Oh, haleluya Bwana. Tunalinua jina lako Baba. Yesu, pokea sifa Bwana. Pokea sifa Mungu wa mwanzilishi Baba. Tunakuabudu Bwana, wewe pokea sifa. Wewe uliyeponya, wewe uliyeponya na yule Baba, tusaidie Bwana. Ah, haleluya Baba. Mioyoni mwako sema Yesu apokee sifa. Mwambie Yesu apokee sifa. Aliyotenda ni makuu katika maisha yetu. Aliyotenda ni makuu katika maisha yetu. Amekubariki wewe, amekuinua wewe, amekuponya wewe, amekutakasa wewe. Oh, pokea. Ah, pokea. Yesu pokea. Baba pokea sifa. Oh Yahweh pokea sifa. Bwana tunakuinua Baba. Oh, pokea sifa Yahweh. Baba pokea sifa Bwana. Ah, pokea sifa Baba. Hey, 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 Yesu wastahili Bwana. Ah, pokea sifa Yahweh. Oh, pokea sifa Bwana. Jioni ya leo pokea sifa Baba. Ah, pokea sifa. Jioni ya leo Bwana pokea sifa Baba. Hey. Oh, haleluya. Ah, mioyoni mwetu pokea sifa Yahweh. Oh, Yesu pokea sifa Bwana. Roho wako Mtakatifu tunamhitaji Baba. Shuka Bwana Mungu wa mwanzilishi Baba, nena na watu wako. Shuka Mungu wa mwanzilishi Baba, hudumia watu wako Roho Mtakatifu Baba. Hudumia watu wako jioni ya leo Baba. Yesu tuko tayari Bwana, nena nasi. Yesu tuko tayari Bwana, nena nasi Baba. Apokea sifa. Oh, pokea sifa. Ah, pokea sifa. Oh, oh, oh. Ah, pokea sifa. Ah, pokea sifa. Hey, hey, Yahweh. Inua mikono yako juu, mwambie pokea sifa. Ah, Yahweh. Hey, pokea sifa. Oh, Baba, kwa wema wako pokea sifa. Hey, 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 Baba. Ah, pokea sifa. Yesu pokea sifa. Hey, pokea sifa. Baba pokea sifa. Yesu pokea sifa. Piga makofi. Pokea sifa. Ah, pokea sifa. Baba sifa ni zako. Oh, pokea sifa. Pokea Sifa. Baba, pokea sifa. Hey. Ah, pokea sifa. Yesu, pokea sifa. Ah, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Oh, sifa ni zako. E, pokea sifa. Pokea sifa. Bwana, pokea sifa. Eh. Ah, Baba. Oh, haleluya. Yesu, pokea sifa jioni ya leo Baba. Mungu wa mwanzilishi, pokea sifa zetu. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Baba. Hatuna cha kukulipa Bwana, ila Baba pokea sifa zetu. Pokea sifa zetu kwa makofi. Pokea sifa zetu kwa kukupigia makofi Bwana. Yesu, uliyoyatenda ni makuu. Yesu, umetenda makuu Baba. Pokea sifa. Ah, Baba. Oh, pokea sifa. Eh. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Ah, pokea sifa. Pokea sifa. Ah, pokea sifa. Pokea sifa. Ah, pokea sifa. Ah, Bwana. Oh, pokea sifa.
Amen.
Amen.
Ndio maana mmefikishwa jioni ya leo
That's why he has made you to attend this evening to gather.
kuja pamoja. Mungu wetu
Our God
wa mwanzilishi ametuleta tena jioni ya leo,
of the founder wanted us this evening.
amekulinda, amenilinda,
He has protected you and I.
kuepusha na kila kizuizi, ameniepusha na kila kizuizi,
He has protected you against every obstacle.
amekupa nafasi, amenipa nafasi,
He has given you this opportunity.
wewe uliye hapa na uliye nje kote unayetusikiliza.
You who is gathered here and whoever is following online,
Ni nafasi Mungu amekupa
it's an opportunity that God has given you
katika Kristo Bwana wetu.
in Christ Jesus our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusikiliza neno lake
That to listen to his word
ili tufikie utimilifu
so that we may attain the completeness of being the sons of the God of the founder.
wa kuwa wana wa Mungu kamili. Tulikuwa wana,
We were sons.
tuliumbwa wana wa Mungu,
We were created as sons of God.
lakini shetani akaja akaharibu ule wana, akauharibu kwa kudanganya mwanadamu katika dhambi,
But the devil came and destroyed all that. That sonship, he destroyed that sonship. He put men into sin,
kukosesha mwanadamu.
making men to sin.
Ndio Mungu akamleta Yesu mwanawe
So God brought Jesus, his son,
ili kuturegeshea ule wana.
so as to restore the sonship.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kutukomboa katika dhambi,
By redeeming us from the sin.
kwa kutukomboa katika dhambi,
Redeeming us from sin.
aturegeshee ule wana sasa, ili tuweze kurithi ufalme wake,
Restoring the sonship so that we may inherit his kingdom.
tuweze kurithi mema ya dunia hii, tuweze kurithi ufalme wake
So that we may inherit the good of this land. So that we may inherit his kingdom
baada ya kutukomboa na dhambi na kutupa uwezo kutenda haki,
after redeeming us from sin and giving us power to be righteous,
tuhesabiwe wana wa Mungu.
to be justified as sons of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndivyo kinavyosema chuo hapa.
That's what the scripture says.